Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Mstari wa 8, akainama tena. Mstari wa 8, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 9, nao waliposikia, mstari wa 9, nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama kati kati. Mstari wa 10, Yesu akajinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale wastaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Mstari wa 11 wa mwisho, akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Baba, lipake mafuta neno lako asubuhi ya leo, lipake mafuta. Zungumza na moyo ambao umekuja asubuhi ya leo kunenewa. Naomba Bwana Roho Mtakatifu awe kazini, tufunze tukaelewe kanuni za mbingu kwa utukufu wa jina lako. Ninamkemea ule mharibifu shetani, ninakemea kazi zake zote, na ninaamrisha kwa mamlaka na damu ya Yesu, ana sehemu na ana nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na sote tuseme amen. Tunaweza kuketi unapo nipa sikio lako. Nataka unipe sikio lako asubuhi ya leo, na ninaamini ili neno litabadilisha maisha ya mtu. Nataka kuzungumza juu ya hautaaibika, hautaaibika. Nataka ungeukie mwenzake mwambie hautaaibika tena. Ongea kama unaelewa ni nini unamwelezea. Usimwelezee tu kwa ajili nimekwambia useme. Ngeukia mwenzako vizuri mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo hautaaibika tena. Simuulize una furaha kwa ajili ya hiyo neno. Because mtu yeyote anayekuambia hautaaibika tena lazima umusikize vizuri. Maana kwa nini ananiambia hautaaibika tena? Kwa Kwa hivyo nataka unielewe, unipe sikio lako ndio njue kwa nini hautaaibika tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nipe sikio lako na uachie Roho wa Mungu atende, maana hatutaibika, hatutaibika. Nataka niongee kwa uchache na Mungu wa mbingu ataenda kutubariki. Baba yetu Lea yuko nasi, ako Meru, alienda Meru, alisafiri Friday wakaenda Meru, but they are coming tomorrow. Lakini Roho wa Mungu ako hapa. Nasema lakini Roho wa Mungu ako hapa. Amen. Wewe nipe sikio tu na Mungu atathibitisha hili neno. Wakati tunasoma hii story ya mwanamke aliyefumaniwa, watu wengi wanachukuanga mlengo mmoja ya kuzini. Na nilipokuwa naisoma watu walikuwa wanashangaa, sasa pastor analete mambo ya mwanamke kufumaniwa akiwa anazini. What is this? But sababu ya ujumbe huu au aliye mwandishi aliyeandika kuhusu huu mama haikuwa ni kwa ajili ya kuzini. Nipe sikio. Ilikuwa it was a trap. Sababu ya huyu mama kukamatwa ilikuwa ni kwa ajili ya Yesu, haikuwa kwa ajili ya mwanamke. Hawa watu walikuwa na lengo moja ambao walikuwa wanaitafuta kila siku, na kusudi yao au malengo yake ilikuwa ni kumstaki Yesu, kumpata, yani wapate jambo moja tu watakaoipeleka mbele, waseme tumemkamata Yesu kisheria. Na kwa ajili ya hili ni lazima auliwe. Na these people were serious. Kile walichua wanafanya, they knew na were really committed in everything they do. So huyu mama, ilikuwa ni thibitisho. It was something to take it to the law. Ndio waone Yesu atafanya nini, ndio wamkamate. Biblia inasema, nataka pasa unatusomea kuanzia mstari wa pili. Leo nataka kunena na mtu ambaye amekuwa katika hali ambao haielewi, na nataka kuongea na mtu ambaye ameteswa. Kuna mambo yamekuingia mpaka yakakusababisha watu wakasababisha mambo juu yako, watu wakakuwekelea mambo katika maisha yako, na hayo mambo yamekupa aibu, yamekuletea aibu, si aibu ya kwako peke yake, mpaka watu wa nje wanapokuona wanakuelewa kwa ajili ya aibu imekupata.
Kuna mambo katika dunia unaweza kuingizwa na watu ili kwa matakwa yao wapate kidole. Wajua roho ya uchawi huwa ni kusabaratisha, yani inataka saa yote, yani ikutese. Yani watu wanakaa kama wachawi, yani kazi yao ni kukuhakikisha nothing good will come in you. Wakuweke mpaka uwe na aibu kila wakati, hata ukipita. Ushaona mtu hata ukielezea niseme hii kitu tutafuatia alipo. Yani watu wamekudharau mpaka hata kitu chema upewe ufanye. Unasikia hata kila kuna mtu watu wanakataa tu. Na si ati ni wewe ni mbaya, but kuna watu wamekufanya mateka. So pastor anataka tusomee kuanzia mstari wa pili.
Mstari wa pili. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha.
Mstari wa tatu.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Hata asubuhi na mapema kama desturi, Yesu akaenda hekaluni. Alipofika katika hekalu, akaketi chini, akaanza kuwafunza neno, kama vile tunawafunza neno. Na wakati anafunza neno, pakatokea Mafarisayo na waandishi, watu wa sheria. Hawa watu they were learned. Mafarisayo na waandishi wa sheria wakamletea, Biblia inasemaje mstari wa tatu pasa? Wakamletea mwanamke aliyekuwa amefumaniwa, red handed. Leo utanisamehe na tutaenda, maana ni neno. Ile neno iliyoandikwa katika Biblia huwa ina maana yake. Huyu mama ameshikwa katika act, akafumaniwa. Biblia inasema mtu aliyefumaniwa anakutwa katika kile kitendo, na wakamchukua vile alivyo katika kile kitendo, wakamlete kwa Yesu akiwa uchi. Asemi Biblia isemi walimweka nguo, walimleta akiwa hivyo uchi. Wakamlete kwa Yesu. Tusomee tena huyo mstari wa tatu pasa.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
Aliyefumaniwa katika uzinzi,
wakamweka katikati.
Wakamlete katikati pale mbele kwa Yesu. Endelea.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Endelea.
Basi katika Torati Musa aliyetuamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Haleluya. Wanasema, mwalimu, tumekuta mwanamke huyu katika kitendo na tumemlete kwako, maana sheria ya Torati iliamrishwa Musa, iliamrishwa ya kwamba wakati utakapokuta mwanamke kama huyu akiwa katika act, ni apigwe mawe. Lakini hawakumpiga mawe, wanamletea Yesu, wanamuuliza Yesu, tumfanyaje huyu mama?
Jambo la kwanza ni ujiulize, kama alikutwa katika kile kitendo, aliyekuwa naye ako wapi? Maana hawezi fanya hiyo kitendo peke yake, kulikuwa na mwenzake, ako wapi? Kulikuwa na jambo ambao walikuwa wanataka kuitekeleza kwa Yesu. Wanamuuliza Yesu, tufanyaje kwa huyu mama? Jambo la kwanza, Yesu angesema mpikeni kwa mawe, wangechukua sheria wamwambie wewe umekosea. Wangemwambia chukua mawe upige. Walikuwa wanataka kumkamata, wamwambie basi chukua, wamwambie katika kulingana, wanamletee Yesu akiwa hekaluni, alafu Yesu awaambie mchukue mawe mpige. Walikuwa wanataka that word. Lakini Yesu akaelewa ni nini na ni kusudi gani wanatafuta. Yesu hakuongea nao au hakurespond kulingana na kanuni zao. Akawaambia, mtu yeyote ambaye ana dhambi hawe wa kwanza kumtupia mawe. Na akaanza kuandika chini. Biblia inasema akainama akaanza kuandika. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 23. Nataka nieleze alafu niongee kile nataka Mungu amenipa.
Kumbukumbu la Torati
23, 24.
20
23 to 24.
Verse chapter
22.
Tasoma. Pakiwa na kijana aliye na mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watooni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa hakumtwezwa mke wa mwenzake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao.
Hiyo sheria they knew katika Torati, wakajua popote tuendapo hii sheria inatulinda, ya kwamba wakati wowote utakaokuta mwanamke na mwanaume in act, stone them. Sasa kila mtu sahii anashangaa, pasta anahubiri nini jameni? Katika maisha ya hawa wazee wa Torati na waandishi, walikuwa katika hekalu, walikuwa wazee katika hekalu, walikuwa watu wa mstari wa kwanza, lakini kanuni zao hazikuwa mbele za Mungu. Hawakuwa, their purpose ni kumuinua Mungu. Walikuwa pale, kanuni zao ni vyeo. Ni nini? Ni vyeo. Kuna kitu nataka kulete, maana utanielewa saa hii, lakini baada ya muda utanielewa.
Kanisa imefanywa dini sana. Kuna wakati mmoja nilienda kanisa Nganze. Nganze ni ukipita Marafa kule karibu Marafa kwenda Nganze huko. Na nilipoalikwa kwenda kuhubiri kule, wakati huo nilikuwa kidogo kijana, nimejaa kweli. Nasikia umejaa kweli. Sasa nilipofika kule nikasikia hapa, nilipofika tu, wajua ukiingia kanisani hivi ukiangalia unasikia Roho wa Mungu anaanza kukuhudumia. Nikaanza kuhudumiwa. Nikaangalia wale wazee waliokuwa wameketi pale wote. Kajua hapa leo kuna shida. Hapa leo kuna shida hapa leo. Maana hao wazee wote.